Ehe. Fundi mtata. Naona upo katika kutafuta riziki kwa kila siku itwayo leo.
Vipi? Bwana karibu.
Safi. Sasa hizi again.
Safi kabisa.
Oya, sasa hivi jamani.
Fresh kama kaa.
Safi kwema.
Poa kama kaa.
Poa. Fundi. Dakika moja.
Alo fundi leo inamuuma, mwangalia mwanafunzi anatoka mara moja tu mwanangu majanga.
Sikia dogo. Nimekupeleka pale kwa sababu ya kupata ufundi peke yake, si unanielewa?
Kuelewa.
Lakini pia epuka sana na mambo ya kijinga kijinga pale kijiweni kwa sababu wanakuja watu tofauti tofauti. Alafu kingine, huu mji umeshachafuka sasa hivi. Huu mji una mambo ya ajabu ajabu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hivyo basi, leo baada ya kutoka pale kazini, moja kwa moja njoo nyumbani. Usipitie sehemu yoyote. Usipitie sehemu yoyote mdogo wangu. Si unanielewa?
Kuelewa.
Mimi ndo nafahamu ndio huu mji. Na ujua vizuri. Baadaye.
Katika hichi kijiji nimeona hakuna kumpa hazima hii. Mizimu imeona bora nikupe wewe, ila siwezi nikakupa kwa sasa hivi. Njoo kesho nikukabidhi hii hazima.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hiyo azima haina masharti magumu?
Haina masharti magumu. Kwa kadiri utakavyokuwa unakaa nacho utakuwa unazoea.
Sawa, nimekuelewa.
Kwani shoga yangu jana ilikuwaje? Mkuu anaimba nyimbo mzuri, si wazako tunaitikia vizuri, wewe unaitikia vyovyote unavyojua. Kwani ilikuwaje?
Yaani jana mume wangu alinichosha sana. Yaani hata sijui nafanyaje.
Umesema?
Yaani jana mume wangu alinichosha sana, nilichoka sana. Yaani hata sijui nafanyaje.
Sasa nikwambie kitu.
Ah.
Mkuu, mimi nimekuja na matatizo. Kila siku nyumbani ninavyotaka kuondoka, mume wangu anastukia. Sasa sijui nafanyaje kwa hili.
Sasa subiri nikueleweshe. Unapotaka kuondoka hapa kuelekea nyumbani kwako, kuna kitu nataka nikupe uende huko kakifanye, ili mumeo asije akakustukia. Umeelewa?
Nimekuelewa mkuu.
Umeelewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Vipi kulikoni leo mpaka saa hizi hujaenda kugombana na mbao yako?
Mke wangu hapa nimechoka, nipo nyongo nyongo, yaani hata sijielewi kwa kweli. Vipi, umeandaa nini? Mbona mpaka sasa hivi?
Ah, mimi kwa hata bado sijaandaa chochote.
Sawa, nimechoka kweli kweli. Una hajaenda shule mpaka sasa hivi?
Kaondoka tayari, kashaenda.
Ah, sawa. Ngoja.
Ila pole.
Shapoa mke wangu.
Kujua vizuri sana tena, na ukiwa na tatizo najua pia. Hebu niambie, kitu gani ambacho kinakufanya wewe utoke machozi na kulia kiasi hicho? Maana toka nije na kuona tu leo hauko sawa kabisa. Una tatizo gani? Eti, hebu niambie, una tatizo gani? Hebu niambie tatizo ambalo wewe linakusumbua, kwa sababu mimi na wewe tumeshazoea tunagawana maumivu.
No.
Hebu nipunguzie hayo maumivu na mimi, kwa sababu najua umeniweka katika giza sasa hivi, na wewe ndo ambaye wakunitoa katika giza.
Dokta.
Dokta amefanyaje?
Dokta kaniambia ujauzito umeweka nje mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ni hatari kwa afya yangu na mtoto pia.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakufanya wewe ulie. Futa machozi kwanza. Sawa. Unajua hilo ni tatizo la kawaida sana. Wanawake wengi huwakuta hilo tatizo, lakini wanajifungua vizuri tu na wanadumu na watoto wao. Kwa hiyo bado halijakuwa tatizo kubwa la kufanya wewe ulie, ujisikie hauna amani katika maisha yako. Umenielewa vizuri? Yaani kikubwa ni kufuata masharti ambayo anakupangia dokta. Ukifuata masharti ambayo anakupangia dokta, basi kila kitu kitakuwa sawa, wala usijali. Sijui umenielewa? Kwa hiyo haina haja wewe ya kulia, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa vizuri?
Jambo binti.
Sijambo, shikamoo.
Salama. Salama. Kuna mambo nataka tuyajenge kidogo
Wewe ongea na mimi?
hivyo.
Haya, nakusikiza.
Sasa nimezunguka hapa kijijini sijamuona msichana mzuri kama wewe. Sasa nataka nikufanye uishi kwa ufahari hapa kijijini.
We babu, hauna taya?
Ya nini tena?
Haya, endelee.
Unajua ng'ombe azeeki maini, ng'ombe azeeki maini.
Kwa hiyo wazee wenzio hujawaona kijijini mpaka unitafutie mimi? Au shida yako niweke eda mtoto wa watu.
Nataka nikufanye mtu maarufu hapa kijijini.
Ukawafanya hao watu waarufu hapo kijijini, sio mimi. We babu mpuuzi kitu gani? Babu samani bwana, usinifanye mimi. Yaani wewe babu, yaani umetafuta wazee wenzio hapa kijijini kote hujaona, huja kuniona mimi tu.
Ndio hivyo.
We babu mpuuzi eh? Ha.
Oh, Kasusa. Karibu bwana.
Ambie Kasusa. Ndiye master. Cheza. Cheza babu.
Wewe umri umeenda.
Visichana vitu tuachie sisi, watakuua bure. Shauri yako.
Babu, ng'ombe azeeki maini.
Lakini kweli Mr. Kasusa, huyo umri sasa hivi ushaenda, sio kukaa unafuatilia fuatilia vitoto vidogo kama vile. Huoni kama unajidhalilisha mbele za watu? Vile visichana wadogo tuachie sisi wadogo wenzao. Damu changa zinacheza. Au mnasemaje Masela?
Hivyo hivyo hapo leo.
Sasa
Bwana ongea nini fala? Ufuwe. Shauri yako. Na wewe subiri tu. Siku hizi hizi mimi nakutafuna. Tena mshani uze.
hauna chochote wewe boya, huwezi ukanitisha kwa lolote.
Nakupa siku 8 tu. Na ukifa mimi nakutafuna kweli bwege. Inga wewe.
Tuendelee na mchezo. Hana chochote.
Kaka samani.
Bila samahani.
Za saizi.
Salama za kwako.
Ah, samani kakaangu nilikuwa nauliza kwanza Kasusa ni wapi?
Kwanza Kasusa.
Eh.
Unaiona hii barabara hii?
Hii hapa.
Hii hapa.
Eh.
Unanyoka nayo moja kwa moja mpaka katika ile nyumba ile pale, unakunja kulia.
Eh.
Ukishaenda pale mbele kuna nyumba nyingine ndogo ile pale, unaiona ile pale. Pale ulizia. Sio mbali sana na hapa.
Haya, asante.
Haya.
Nashukuru kakaangu.
Haya.
Haya.
Haya. Wewe binti, kulikoni kuja saizi nyumbani kwako?
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Haya, kimekuleta nini?
Babu, naomba tu nisamehe yale yote yaliyopita niliyokufanyia yote.
Karibu. Karibu. Nikusaidie nini tena?
Ndo nimekuja babu.
Kuja kufanyaje?
Ndo nimekuja babu.
Wewe. Mimi naogopa kukuweka eda mtoto wa watu.
Hamna babu. Naomba unisamehe. Babu, naomba unisamehe.
Haya basi, inuka usikae chini, kuna watu watakuona bwana.
Jana mwenzenu nimepigwa jana. Unajua nimepigwa jana? Yaani nimepigwa, yule bibi ni mbaya. Ila nini mnachokosea kunitanguliza mimi? Kila siku mimi kazi yangu kupigwa. Unajua nimepigwa jana? Nakirika sana nafsi yangu.
Si hatupasi kukusaidia. Kina bibi ndio alivyopanga.
Kwani hao mabibi zako hao mpaka wanitangulize mimi? Mbona sehemu za kazi nyinyi ni wa kwanza? Kwa nini waniite mimi waniweke mbele? Kisa nini?
Umeshachaguliwa.
Kuchaguliwa au bado mamangu mimi mchawi? Ndio maana nimechaguliwa hivyo. Kwamba kila kitu mnitangulize mimi. Nitawakomesha.
Hakisi kazi umechagua wewe mwenyewe.
Lelo yano ndo mambo gani muyatendile yano? Kama yo vimedi muni mwadila, unga muni mwadila, mpaka daftari ja mwanangu munijichana chana na muna. Kama yo vishule ndo nahona hona kintindo gani? Hambi lelo chininyambile ni mwepo, munaikala, munashinda na ndala mpaka basi. Maana kwa ujinga wenu mutendile. Na wepo chani chinikwambidile chaoni chitekeleza. Hambi chinikuyambila wena kolole nyumba kazi vatende babako. Munaishinda na ndala mpaka maisha yenu muyajue lelo. Na wepo mbona uvelo mwadashi mbona makono vikite matama
Bibi, mnapokuwa kwenye kazi yenu ndio mnavyokuwa.
Tuvanga dachi
Kilichonikuta kwa mandogo Mariamu siwezi nikakitambua bibi.
Chikukojije chani?
Tumepigwa makofi bibi.
Kwake Mariamu ko?
Ndio.
Bahi Mariamu ni kwambila yo. Abena mikoba ino mivili. Mkoba ke mama wa uhyabi. Mkoba ke baba wa mahyoka. Hambi papandisha mahyoka po. Kazi munayo. Mpaka mwepo munachapwa munatenda daji ila hambi mkoba uhyabi. Tukawa muhyabi. Wepoleka tu. Hapo ndo tunadeka deka po ni kwamba tuna vina ngoma yetu po ni kwambila kintindo. Upo haya na ushenzi wako.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Dada, yani kuna vitu ambavyo sivielewi na kwa kuwaje.
Kama nini labda?
Yaani dada, kinachonishangaza nimeenda sokoni nanunua mchicha. Lakini cha kushangaza nakuta yani kwenye lile kapu muna vitu ambavyo sivielewi na kuwaje.
Kama nini kwa mfano?
Yaani nimekuta vile vitunguli vile.
Vitunguli? Havipo. Havipo kabisa. Alafu kuwa na amani ya moyo.
Dada, sio hicho tu. Bibi nimemwacha nyumbani, naelekea kisimani. Lakini cha ajabu nakutana na bibi anatoka kisimani anaelekea nyumbani. Yaani nashindwa yani.
Tamara, sikiliza nikwambie. Hayo muda mwingine yanakuwa mawazo tu. Ila ukivifikiria sana, ni ukiweka moyoni kwamba hivyo vitu vipo, vinaweza vikakuandama, lakini mimi ninavyojua hakuna vitu kama hivyo kabisa. Kuwa na amani ya moyo. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Oh brother, mbona uko hivyo bro?
Nimekutwa na msiba ndugu yangu.
Nani tena?
Yule ndugu yangu ambaye ni Lex Dana kazi pale amefariki.
Rafiki yetu Kinenge. Pole sana. Pole sana rafiki yangu.
Shapoa.
Kwa hiyo kuna utaratibu gani?
Utaratibu uliopo ni mazishi kesho saa 4.
Basi fresh, tutakuja kwa asili, tutakuja kushughulika wote basi mama.
Sawa, haina shida.
Poa poa.
Unajua ya maisha ambayo tunaishi ndugu yangu, wakati mwingine tunaishi kama wanyama tu. Maana unajua unapokuwa na tatizo alafu ulijui ufafanuzi wake ni sawa sana mnyama tu. Kama mimi sasa hivi naumia sana kichwa, maana huko nyumbani kwangu hakujatulia kabisa. Kila wakati shemeji yako analia tu, analia tu. Nafanya kazi ya kumbembeleza mpaka wakati mwingine nachoka.
Labda nini tatizo brother?
Tatizo ujauzito umekaa nje ya mfuko wa uzazi. Hilo ndo tatizo kubwa ambalo yeye analilia.
Umefikia wapi na una maamuzi gani kaka?
Hii hali imeanza baada ya yeye kuwa anahudhuria kliniki mara kwa mara na alivyofanya vipimo vyote, lakini mpaka sasa mimi sijajua nifanye nini. Yaani sijui kabisa yani. Kikubwa ninachokiona sasa hivi bora tu nimwachie Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anaweza kaamua hilo.
Sawa. Kikubwa ni kumwomba Mungu. Mungu ndo mwenye kuwezesha kwa kila jambo. Hii ni mitihani ya kawaida tu. Kama mmefikia hapo basi sawa.
Na wewe vipi tatizo lako?
Mimi kaka nashukuru. Pamoja hivyo hivyo tunavutana vutana, Mungu ndo ataliweka sawa tu, kwa sababu mazingira ya sasa hivi jinsi gani tunavyoishi, kwa kikubwa mimi nashukuru Mungu.
Sawa, lakini unajua sisi wanaume na wanaume sisi tumepewa koo, tumepewa nguvu. Hawa wanawake tunatakiwa tuishi nao kwa akili sana. Maana mwanamke ukivunjika moyo wewe mwanaume tu, hata na yeye pia anavunjika moyo. Kwa tunatakiwa tuwe tuna moyo, tuwe tunawahendo vizuri, tuwabembeleze, tuwaeke sawa tu. Kwa sababu matatizo kaombewa binadamu, najua. Kwa hiyo hizi tuchukulie kama changamoto tu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa mimi acha nikuache kwa sababu nataka niende tena sokoni kule, aende nikafungue genge.
Kwa hiyo umemwacha nani shemeji nyumbani?
Unajua Nimwacha peke yake, nimwache na nani tena? Yuko peke yake tu.
Sawa, kama nitapata muda nitamtembelea shemeji kuja kumuona.
Haina shida.
Ah, sawa.
Idara kalaka kwa bwana. Kwani hapi mpaka dubani kula kwa kidogo kidogo. Mipande kupikia chakula chino ule kwa haraka haraka. Mpane vyakuka ni mbona tena kazi yangu. Mbona unielewi kwa sababu gani? Buhula bwana buhula kwa maana mpane vyakuka vangu nkunilinda kuya. Kwani mbona hunielewi chinilongela unanilole. Mpane kwa vya ule bana mpane vya niuke. Uvenkunichewesha kaji yangu kwe. Unielewa? Haya buhula kwa haraka mpane vya niumie ya ne vyakuka. Unanilole kwa haraka haraka. Toka hapa nikuikalia wepo nikulolela wepo kwa sababu gani? Unimalila au bado? Haya ila kwa haraka. Unanichelewesha ujue. Baya kwa banikala banilinda mipa pano. Ikosa chitimi mpaka nifike mipa. Haya go.
Oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, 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 yeah. Kwenye nyumba ya mizimu odi mama odi, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, oh, kwenye nyumba ya mizimu odi mama we, kwenye nyumba ya mizimu. Mimi ndo mganga Pakacha, mimi ndo mganga Pakacha. Unachokiwazia kila siku kiko sahihi. Na uthibitisho zaidi.